Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Agosti 9, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, kilele cha tamasha la Simba maarufu Simba Day lililoadhimishwa jana Agosti 8 na kushuhudia mashabiki zaidi ya 60,000 wakiujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kilele cha siku hiyo kilichobeba kauli mbiu ya We are Unstoppable, hatuzuiliki, hatushikiki. Mbali na tamasha hilo kupambwa na burudani za wasanii, lakini kulipigwa michezo miwili ya kirafiki ambapo mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara Simba Queens ilichapa Fountain Gate ya Dodoma magoli 2-0, huku timu ya wanaume ya Simba wakiwalaza mabingwa wa Ethiopia St George magoli 2-0. Ikumbukwe hili ni tamasha la 13 la Simba Day tangu liasisiwe mwaka 2009. Kwingineko, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi wa mkutano wa 44 wa Shirikisho la Soka barani Afrika CAF unaotarajiwa kufanyika jijini Arusha kesho Agasti 10, ambapo mwenyekiti wa mkutano huo ni Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe aliyewasili mapema jana jijini Arusha. Maandalizi yamekamilika na tayari wageni wameanza kuingia, na leo wanategemea kumpokea Rais wa Shirikisho la Soka Duniani Gianni Infantino pamoja na Rais wa Shirikisho la Soka la Qatar ambao ni wenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2022. Pia mapema jana Dr. Motsepe aliongoza mkutano mdogo wa kanda ya CECAFA jijini humo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililosema andika kirefu cha neno FIFA. Na jibu ni kirefu cha FIFA ni Federation Internationale de Football Association, ikiwa ni lugha ya Kifaransa. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Consolata Ali, Janet Njau na Cloud Juma. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza taifa gani lilikuwa la kwanza kufuzu kombe la dunia kutoka Afrika? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EAST Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, hatimaye siku 11 za michezo ya Jumuiya ya Madola nchini England zimemalizika jana na sherehe za kufunga michezo hiyo ikitarajiwa kuhitimishwa leo Agasti 9 kwenye uwanja wa Alexandra mjini Birmingham nchini England, huku Australia wakiongoza kubeba medali 178 na Uingereza wakibeba medali 176, huku Canada wakishika nafasi ya tatu kwa kuchukua medali 92. Upande wa bara la Afrika, Nigeria ndio wa kwanza wakiwa na medali 35 huku wakishika nafasi ya 7 kwa ujumla, na Afrika Kusini ni ya pili ikiwa na medali 27 na Kenya ni ya tatu ikitoa medali 21. Kwenye kumi bora za bara la Afrika, Tanzania inashika nafasi ya 9 kwa kutoa medali 3, moja ya fedha na 2 za shaba. Na shirikisho la soka barani Afrika CAF limesikitishwa na kauli ya rais wa klabu ya Napoli ya nchini Italia Aurelio De Laurentiis kuhusu wachezaji wa Afrika na mashindano ya AFCON. Rais huyu wa Napoli alisema kwamba klabu ya Napoli itaandaa waraka maalum kwa wachezaji wa Kiafrika iwapo watataka kusajiliwa na klabu hiyo, basi watapaswa kusaini mkataba maalum ambao utakuwa na kipengele kinachowazuia kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Hivyo CAF wamelitaka shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kuchunguza matamshi ya Laurentiis kwa sababu amekiuka ibara ya 14 ya sheria za kinidhamu za shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea draw ya kupanga ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes bana, draw ya kupanga michezo ya hatua ya awali pamoja na michezo ya raundi ya kwanza kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika inafanyika hii leo majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za kule nchini Misri, ambapo itakuwa ni saa 11 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Jumla ya timu 52 kwa upande wa michuano ya kombe la klabu bingwa ndizo ambazo zitahusika katika upangaji wa michezo ile ya hatua ya awali. Na nikwambie tu wawakilishi wa Tanzania Simba, Yanga kwa upande wa michuano ya klabu bingwa, wao pia watajua hatima yao leo na wao tutaanzia katika hatua ya awali, na kwa upande wa Geita Gold FC pamoja na Azam FC wao katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho, Azam wataanzia raundi ya kwanza, lakini Geita ataanzia katika hatua ya awali. Kumbuka draw hiyo itakapochezeshwa hii leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 ndipo michezo ya mkondo wa kwanza itakuwa ikichezwa.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.